Vina ngozi ya binadamu. Kipindi tunakaa, nikashangaa yule Lucifer shetani mkubwa ananiita, Samsoni, Samsoni, nimefurahi sana Samsoni, umekuwa ni mwaminifu kwetu sisi na umefanya yale yote tuliyokuagiza kijana Samson. Sisi ni mafundi Samson, na tunatakiwa tukaijenge dunia. Samson, kikao hiki ni kwa ajili yako na kikao hiki ni kwa ajili ya kufanya jambo moja tu kijana Samson. Najua huwezi kutuangusha sababu umekuwa ni kijana mtiifu kwetu. Samson,
Mhm.
inatakiwa umtoe mama yako kafara
Akili una kweli.
na kisha umweke hotelini kwako ama dukani kwako.
Unachezea hela hiyo.
Mamako ukishamtoa kafara atatumika kama kinga na utapata utajiri mkubwa zaidi.
Yaani wapi yaani umechezea 500 bila kujiunga hivi. Akili zako wewe. Sasa kwani sasa unapigia watu wakati unajua kuna 500 nyingine hujajiunga.
Hapana mkuu, hapana mkuu, unanikosea mkuu.
Sasa umejiunga mara mbili.
Mbona katika mkataba tuliokubaliana
Sasa leo sema nakata nakata tofauti.
mlisema mpaka mamangu agundue ya kwamba mimi nipo huku kuzimu ndo tutamtoa kafara.
Umekata kabisa. Ujiunge kwa
Sasa mamangu hajajua lolote kuhusu mimi. Kwa nini sasa mnamtaka kumuua mamangu?
Kumpigia nani?
Hapana bwana, msifanye hivyo tafadhali.
Ah, za kumpigia
Nilipokuwa nikijaribu kumtetea mama yangu, ndipo yule mganga mzee, utajiri wako utakuwa mara mbili yaani zaidi hapo.
Kwani akinani
Usibishane na mkuu hata siku moja wewe Samsoni. Hebu muitikie, kubali. Bah,
Mm, kweli.
mganga, nikubali vipi kumtoa mamangu?
Sasa
Yaani naanzaje kumuua mamangu?
Kwani
Naanzaje mganga? Wewe Samsoni, wewe utajitafutia matatizo. Kubali.
kwanza kabisa kabisa
Nilipokuwa naongea na mganga mzee Matamla, ndipo yule Lucifer shetani mkuu akaniita,
Sikiliza
utakuja kuona athari baadaye. Leo ongea tu
Samson, Samson,
unaongea
chagua moja Samson, ufe wewe
ila athari utakuja kuiona.
unasikia?
au umtoe mama yako kafara.
Sikiliza stori leo.
Kumtoa mama yako kafara na utamweka kama ndondocha.
Eti
Utafanikiwa sana kijana Samson katika biashara yako, na nitakupa cheo,
upo na jezi ya kulinda kidogo.
nitakupa cheo huku kuzimu. Utakuwa unatoa adhabu kwa mtu yeyote atakayekiuka masharti yetu, na utatoa adhabu kwa mtu yeyote atakayetoa siri zetu.
Yaani wewe unapita
Mwanangu
Kusema ukweli, msikilizaji, nilibaki natetemeka mwili mzima, uoga ulinitawala, nikajikuta nakubali kumtoa mamangu kafara.
naye ilikuwa kidogo ungemwambia ungemwambia aje pale
Nilipokubali tu kumtoa mamangu kafara, yule Lucifer shetani mkuu
hadi mtaratibu asikie,
alicheka sana,
hadi kwa Mavita asikie, aone shughuli inavyong'aa sio poa.
alifurahi sana, akaniita nisogee mbele kwenye kiti chake. Niliinuka nikasogea mpaka kilipokuwa kiti chake.
Atajua tu ile labda unajua karudi unajua akija ile labda
Yule Lucifer shetani mkuu akanipa kitu kama kidole cha mtu, kisha akaniamuru nisaini kutumia damu iliyokuwa inachuruzika.
unajua kulia wewe, lakini sio sauti.
Msikilizaji, sikuwa na ujanja, nilijikuta na saini kwenye moja ya ngozi ya mwanadamu. Nilipomaliza kusaini,